DalaliWaTaifa, leo niko Kigamboni Tuangoma. Nimekuja kukutangazia nyumba hii hapa, nyumba nzuri sana hii hapa. Nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba viwili ni master, ina sebule, ina open dining, ina open kitchen na ina store pamoja na public toilet. Umeona eh? Hii nyumba bwana inauzwa na bei yake ni shilingi milioni 320. Iko Kigamboni Tuangoma. Na kutoka kwenye hii nyumba mpaka barabara ya lami, note this, ya kwamba iko na kilomita 2 mpaka kufika kwenye hii nyumba. Nyumba ni nzuri sana, yani ni nyumba ya kisasa ajabu. Nitaenda ndani nitakuonesha. Mazingira ni mazuri na ni nyumba ya tatu kutoka barabara kuu ya mtaa, ambayo barabara ni zile kubwa kabisa za TANROADS, ambayo inategemewa kuwekwa lami, ambayo inaongoza kwenda barabara ya lami. Nyumba tayari imemalizika, wanamalizia kama umeona nguzo hizo hapo za electric fence, ni masuala ya electric fence yamebaki, pamoja na hii wanaita gardening au tuseme ni nini, landscape eh? Ndo wanafanya landscape hapa, alafu wanamalizia vitu vichache vichache, lakini ndani kwenye swala la landscape wameshapanda majani. Kwa hiyo landscape imebaki huku nje tu. Kiwanja kina ukubwa wa square mita 512. Kina nyumba ina hati kamili ya wizara kama nilivyosema. Nyuma ina servant quarter. Umeona bwana eh? Nyumba ni hii hapa. Nyumba ni umeme, mteja wangu. Umeona eh? Jua penda sana kuona vitu kama hivi, vitu vya kisasa. Nitaenda ndani nitakuonesha ndani, kisha nitaenda nitakuonesha servant quarter. Twende sasa ndani sambamba pamoja ukajionee nyumba hii hapa. Nyumba imedhamiria kujengwa, umeona eh? Umeona milango. Ukisikia NyumbaInauzwa milioni 320 ni kwa sababu ya hiki hapa. Kwanza mlango wenyewe nafikiri umeuona. Milango ni ya gharama, sio ile milango ya miembe. Mlango ni mninga mitupu. Angalia finishing hiyo hapo. Hii ni sitting room. Hii hapa ni sitting room ya kibabe kabisa. Madirisha kama yote, madirisha ya kutosha. Umeona eh? Hii rangi ya aina hii nafikiri mnaifahamu hii. Hii ni ile rangi ya mchanga mchanga ile. Sio rangi ya kawaida hii. Kwa hiyo swala la magadi na vitu kama hivyo kwenye nyumba kama hii usitegemee. Ukitoka sitting, hii ndio frame inatenganisha kati ya sitting na dining. Hii hapa ni open dining tu ya kishikaji. Hii hapa yote mpaka hapa mpaka pale kwenye kunawia mikono, halafu unakuja kuna open kitchen hapa. Hizi nyumba ni ya kizungu bwana. Umeona eh? Jiko hili hapa. Jiko la kisasa sana, jiko la kibabe mno. Umeona? Makabati full makabati, mabomba ya kisasa, mashine hizo za kutolea moshi nje. Hakuna haja ukipika sijui maarufu ya chakula, hapana. Mashine hiyo inachukua moshi na nini maarufu ya chakula moja kwa moja mpaka nje. Umenielewa? Alafu hii hapa ni store, alafu huu ni mlango wa kutoka nje. Umeona bwana? Sasa twende sasa vyumbani ni kuoneshe mazingira ya ndani, mazingira ya vyumbani. Umeona eh? Mazingira ya vyumbani. Nikuoneshe kwanza, hii ni corridor, corridor ya kibabe sana. Umeona mteja wangu, hiki hapa ni choo cha public. Choo cha public hicho. Angalia hata vifaa vilivyofanyiwa finishing huko. Umeona eh? Umeona hivi vifaa ni original. Kuna utofauti. Unajua watu wanasemaga, kwa nini nyumba ipangishwe iuzwe bei ghali namna hiyo? Hata hili sinki hili, kuna sinki la 150,000, kuna sinki la 350,000, kuna sinki la 500,000. Yale ya kukalia yako hadi ya milioni 20. Sinki moja la kukalia milioni 20 ambayo ni smart yale. Umeona chumba cha kwanza hichi hapa ambacho ni master. Chumba kizuri, dirisha kubwa. Chumba cha pili ambacho hichi sio master, ambacho ndio kinatumia ile public toilet. Chumba cha baba na mama hichi hapa. Umeona eh? Sehemu ya AC ile pale. Umeona eh?
Chumba kizuri, chumba kikubwa, chumba kina madirisha matatu. Umeona bwana? Alafu hii ni washroom. Hapa ni changing room, alafu hii ni washroom ya baba na mama. Umeona bwana? Umeona eh? Safi kabisa, unajiangalia hapo, safi kabisa. Ehe. Alafu hii hapa ni sinki. Umeona hizi sinki sasa? Sinki hizi zina utofauti. Kuna masinki siku mbili yamegina, lakini ukiona sinki kama hili, sinki la gharama, halipati kutu, alioti yale manani, yale makutukutu yale, unakuta sinki kama hizi linauzwa 700,000 moja. Sasa kuna yale ya 150,000. Sasa ukiona NyumbaInauzwa, nyumba ni ile ile lakini bei tofauti, inategemeana na finishing mteja wangu. Imemaliziwaje? Milango ni aina gani? Kuna mbao ukikanyaga mlango nani teke moja unaingia ndani, lakini huu ni mninga. Mbao za kisasa kabisa hizi, mbao ngumu zile. Mninga au mkongo tuseme, hizo zote zinawiana. Mbao kama hizi. Angalia frame, milango ilivyowekwa frame hizi. Kuna nyingine frame unakuta imeishia kwenye ukuta, lakini frame imetandaa hadi nje. Kwa wale waliojenga nafikiri wananielewa. Kufanya frame tu kama hizi kwa hii nyumba tu, frame tu unaweza kukuta ni milioni 15, achana milango. Karibuni sana mjipatie hii nyumba. Nyumba ni nzuri sana. Twende nyuma kule nikuoneshe servant quarter. Umeona eh? Kuoneshe servant quarter. Maji yapo, mapipa mawili, pipa moja lita 2000. Umeona eh? Hilo hapo lita 2000, pipa moja. Jamani, kwani una shule? Na hili hapa, hili ni kubwa zaidi, hili sijui lina lita ngapi. Hili nahisi ni pipa la lita kama 5000 hivi. Limegeuziwa kule na rangi nani yake imegeukia kule. Sasa hapa tukiingia hapa, hapa kuna chumba cha nje. Hichi chumba kikubwa tu kizuri ambacho chenyewe utatumia hiki choo kilichoko chini ya hili tenki. Hicho hapo. Hicho ni choo kiko chini ya hili tenki. Au ngoja nizunguke nje nikuoneshe mteja wangu taratibu. Hatuna haraka, wateja wangu wa YouTube wanaga mbambamba, wanataka kuona mambo in detail. Umeona eh? Hii unaifanya inakuwa ni choo cha nje. Umeona bwana? Sasa ukizunguka huku nyuma, au la sio choo cha nje kile, unaweza ukafanya store. Kumbe choo cha nje kipo bwana. Choo cha nje hichi hapa. Unyama mpaka chooni huko. Fresh yani. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Umeona hiki ni choo cha nje. Halafu kwa hapa, kiingia hapa kuna chumba kingine ambacho hichi ni master jamani. Kwa hiyo nyuma kuna vyumba viwili. Wale ndugu zangu Wasukuma wale ambao wanakuwaga na watoto wengi. Hapa jamani, huu ni usafi tu unatakiwa hapa. Fundi alikuwa anafanya finish hapa. Haya ni matope tu. Nyumba ni mpya, haijawahi kukaliwa, ina mtu. Sio, umenielewa? Chumba kingine eti chumba cha tatu. Kwa wale ndugu zangu ambao ni Wasukuma jamani, vyumba vya nani hivi unaweka, una watoto wengi, wengine unawajaza vyumba vya nyuma. Safi kabisa, mnaishi sambamba. Umeona? Angalia landscape hii. Hii landscape haijafanywa na watu wa kawaida. Landscape imefanywa na wataalamu. Umeona eh? Imewekwa mbolea kabisa. Soon hapa nakupa mwezi tu hapa, patachanua ajabu, utashangaa hapa. Maua ya kisasa kabisa. Umeona miti ya gharama hii. Nafikiri mnaifahamu haya maua. Ua kama hili moja tu unakuta linauzwa 150,000, ua kama hili hapa. Najua kuna wengi watabisha kwenye comment section hapo, umeona? Safi kabisa na kuonesha kwa kina in details. Umeona landscape ya kibabe. Sasa kwa nini nyumba isiuzwe milioni 300 mteja wangu? Hapa tumekuwekea Christa, mawe haya Christa hizi. Christa safi kabisa. Umeona bwana? Hapa garden hapa. Garden kazuri na ua ili hapa la kuingiza hali ya uoto wa asili ndani. Sasa karibu ujipatie hii nyumba mteja wangu. Nyumba ni kali mno. Kwa milioni 320 tu unajikamatia nyumba hii hapa. Wateja wangu usikose hii nyumba. Nyumba ni kali vibaya.